Hujambo, hii ni Arusha One Radio, mimi ni Awadhi Rashidi. Wakuu wa majeshi kutoka Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wamekubaliana kuwa majukumu ya ujumbe wa SADC Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SAMIDRC yako katika hali ngumu na hayawezi kutekelezwa. Wakuu hao wa ulinzi na wawakilishi kutoka nchi 13 za jumuiya hizo mbili za kiuchumi na kikanda walikutana jijini Nairobi nchini Kenya toka Februari 21 na kukubaliana kwamba hatua zozote za muda mfupi, za kati na za muda mrefu za kutatua mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zitategemea mafanikio ya ushirikiano wa kisiasa wa pande zote. Pia wakuu hao walikubaliana kwamba ushiriki wa kisiasa unapaswa kushughulikia chanzo cha mzozo huo ambao unawakutanisha waasi wa M23 na muungano wa serikali ya Kongo ambao ni pamoja na vikosi vya SADC, wanajeshi wa Burundi pamoja na wanamgambo kama vile wa FDLR. Ujumbe wa SADC ambao una wanajeshi kutoka nchi za Afrika ya Kusini, Malawi na Tanzania umekabiliwa na wito unaoongezeka wa kuondoka nchini Kongo tangu Januari mwaka huu wakati waasi wa M23 waliposhambulia mji muhimu wa Goma kabla ya kuuteka hiyo Januari 27. Ujumbe unaoongozwa na Afrika Kusini pia ulikabiliwa na ukosoaji kwa kupigana pamoja na wanamgambo waliopigwa marufuku na Umoja wa Mataifa wa FDLR ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Hitimisho kuhusu hadhi ya ujumbe wa SADC uliofikiwa katika mkutano wa Nairobi ni sehemu ya ripoti ya kurasa 8 inayotokana na mkutano wa pamoja wa wataalamu wa kiufundi wa ulinzi wa EAC na SADC kuhusu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapendekezo kutoka kwa mkutano yanahitaji mawasiliano ya moja kwa moja ya ushiriki pamoja na kuanzisha timu ya watu 16 ya kutathmini usalama, hali ya kibinadamu na miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege. SAMIDRC ilitumwa mwezi Disemba mwaka 2023 ili kuliimarisha jeshi la Kongo dhidi ya waasi. Vita kati ya muungano wa jeshi la serikali ya Kongo unaojumuisha wanamgambo wa FDLR, zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Burundi, mamluki 1600 wa Ulaya na vikosi vya SADC vinavyoongozwa na Afrika Kusini dhidi ya waasi wa M23 vilianza mwaka 2021. M23 sasa ni sehemu ya muungano mkubwa wa waasi ukijumuisha Alliance River of Congo ulioundwa mwezi Disemba mwaka 2022. AFC inapigania utawala ambao unaunga mkono wa haki za msingi za binadamu, kuwalinda raia wote wa Kongo na kushughulikia vyanzo vya migogoro. Viongozi wake wameapa kuung'oa ukabila, upendeleo, ufisadi na itikadi za mauaji ya kimbari miongoni mwa maovu mengine yaliyoenea nchini Kongo. Lakini ujumbe wa SADC ulishindwa baada ya M23 kuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na baadaye kuendelea kuteka mji wa jimbo la Kivu Kusini wa Bukavu mnamo Februari 15. Takribani wanajeshi 129 wa Afrika Kusini walijeruhiwa, wakiwemo wanajeshi wawili wajawazito ambao wamerejeshwa mwakwao Februari 25 baada ya Rwanda kuwapa ruhusa kupita katika mpaka wa Rubavu. Wanajeshi hao walijumuisha wanajeshi wengine wa SADC waliopanda ndege kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kigali mnamo Februari 24. Miili ya wanajeshi 14 wa Afrika Kusini waliouawa walipokuwa wakipigana pamoja na muungano wa jeshi la Kongo huko Goma na Sake ilirejeshwa makwao baada ya wao pia kupitia nchini Rwanda mnamo Februari 7. Wanajeshi wa Afrika Kusini waliojisalimisha bado wamezuiliwa katika vituo vyao vya Goma na Sake, maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23, hali ambayo imeibua hasira kutoka kwa baadhi ya wanasiasa nchini Afrika Kusini. Ili waende chooni ni lazima wapate kibali kutoka kwa M23, ili wapate maji lazima wawaulize M23. Kiongozi wa upinzani nchini Afrika Kusini Julius Malema aliripotiwa kusema hivyo katika karamu moja ya kanisa iliyofanyika huko mjini Johannesburg. Rais wa Malawi Mchungaji Lazarus Chakwera mnamo Februari 5 mwaka huu aliamuru wanajeshi wake kuondoka nchini Kongo kutokana na vita kuzidi kupamba moto. Na katibu mkuu wa chama tawala nchini Rwanda cha Rwanda Patriotic Front RPF Inkotanyi Wallace Gasamagera amesema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kukata uhusiano wote na wanamgambo waliohusika na mauaji ya kimbari ya Rwanda wa FDLR ikiwa ina nia kufikia amani ya kudumu katika eneo hilo. Katibu mkuu huyo wa RPF ameangazia tishio la kundi hilo kuwa ni dhahiri kwa usalama wa Rwanda. Akizungumza wakati wa mkutano wa jukwaa la kitaifa la ushauri la mashirika ya kisiasa ambalo lilijadili usalama wa kikanda na mgogoro wa mashariki mwa Kongo, Gasamagera alisema kuendelea kwa ushirikiano wa nchi hiyo na kundi la kigaidi lililoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kunachochea tu mgogoro wa sasa ambao uliongezeka Januari wakati waasi wa M23 walipochukua udhibiti wa mji wa Goma. Pia aliibua wasiwasi kuhusu mipango iliyotangazwa na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ya kuishambulia Rwanda.
Kongo lazima iachane na mpango wake wa kupindua uongozi wa Kigali ambao ulichaguliwa kidemokrasia na raia wake, alisema kiongozi huyo wa chama cha RPF, na kuongeza, lazima pia ivunje uhusiano na kundi la FDLR kwa sababu mradi wanamgambo hao wanafanya kazi nchini Kongo, amani ya dhati haiwezi kupatikana. Gasamagera aliongeza kuwa mzozo wa waasi wa M23 unaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo ambayo atashughulikia chanzo chake na malalamiko ya waasi. Amani ya kweli inakuja kupitia mazungumzo na juhudi za amani, katibu mkuu huyo alisema katika kongamano hilo ambalo liliwaleta pamoja vyama 11 vya kisiasa nchini Rwanda, ikijumuisha kile cha RPF, PL, UDPR, PDI, PSD, PPC, PDC, PSR, PSP, PS na Green Party. Katibu mkuu huyo RPF amempongeza pia Rais Paul Kagame kwa juhudi zake za kujitolea katika kusaka amani na usalama wa kikanda na hatua zake za kulinda ardhi ya Rwanda. Ameongeza pia kwa kutoa wito kwa Wanyarwanda kumuunga mkono rais huyo katika azma yake ya kulinda taifa hilo. FDLR ilianzishwa na mabaki ya wahusika mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi mwaka 1994 waliokimbilia Kongo baada ya jeshi la RPF kuikomboa Rwanda. Tangu wakati huo imeendelea kuajiri wapiganaji kueneza itikadi za mauaji ya halaiki na haswa kulenga jamii ya Watusi wa Kongo. Kundi hilo pia limeanzisha mashambulizi dhidi ya Rwanda kwa miaka mingi na kusababisha hasara kubwa katika mipaka yake. Gasamagera amekosoa pia serikali ya Kongo na jumuiya ya kimataifa kwa kupotosha chanzo cha mgogoro huo na kuilaumu Rwanda, akidai kuwa mzozo huo unaegemezwa katika masuala ya wizi wa maliasili za Kongo na uhuru wake badala ya kutizama asili yake haswa. Mgogoro nchini Kongo unatokana na ukweli wa kihistoria, ghasia za kikabila na kushindwa kwa utawala. Haya ni masuala ndani ya Kongo ambayo hana uhusiano wowote na Rwanda au mhusika yoyote wa kigeni, kiongozi huyo wa RPF alisema na kuongeza. Hata hivyo, simulizi hiyo inabadilishwa ili kuzingatia mambo mawili: mali asili za Kongo na mamlaka yake. Wale wanaozungumza kwa sauti ya juu kuhusiana na mzozo huu kwa urahisi wanapuuza sababu halisi, alisema. Gasamagera pia alizungumzia vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Rwanda kutokana na madai ya kuunga mkono waasi wa M23, akipuuzilia mbali vikwazo hivyo akisema havina tija yoyote. Na tuhitimishe ambapo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Rwanda Olivier Nduhungirehe hiyo Jumatano ya Februari 26 ametoa wito kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa kutonyamaza mbele ya matamshi ya chuki na mauaji yanayolenga Watusi nchini Kongo ambao serikali yao inahusishwa na ukatili huo. Nduhungirehe ambaye alizungumza wakati wa Baraza la 58 la Haki za Binadamu huko Geneva, Uswizi, alisema katika siku za hivi karibuni vikosi vya serikali ya Kongo vilifanya mashambulizi dhidi ya jamii ya Banyamulenge katika jimbo la Kivu Kusini. Amesema matamshi ya chuki na ghasia yanayolenga jamii ya Watusi wa Kongo yamekuwa mambo ya kawaida kwa sasa. Waziri huyo wa Rwanda alidokeza kwamba licha ya maendeleo makubwa ya kimataifa katika suala la haki za msingi katika miongo mitatu iliyopita, haki ya msingi ya maisha yenye heshima bado haijatimizwa katika sehemu nyingi za dunia, ikiwa ni pamoja na ukanda wa Maziwa Makuu ambako kansa, itikadi kali ya ukabila na mauaji ya kimbari imeibuka tena. Jamii zinaendelea kulengwa kwa ajili ya wao ni nani, jinsi wanavyoonekana au hata lugha wanazozungumza. Ukumbusho wa kutisha ulioshuhudiwa wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi nchini Rwanda, waziri huyo alisema na kuongeza. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mazungumzo ya chuki, mateso, mauaji na hata vitendo vya kula nyama dhidi ya Watusi wa Kongo vimekuwa jambo la kawaida sana. Waziri huyo aliiweka serikali ya Kongo juu ya uhalifu huo dhidi ya ubinadamu, akitoa mifano wa jimbo la Kivu Kusini ambapo jamii ya Watusi wa Banyamulenge wanapigwa mabomu huko Minembwe na vikosi vya serikali na wanakabiliwa na mateso katika miji tofauti kama vile Uvira. Huko Bujumbura, Burundi, wanakusanywa kama siku za zamani na kupelekwa kusikojulikana. Huko Kinshasa, Watusi wa Kongo na hata wazungumzaji wa Kiswahili wanateswa na kuuawa mchana kweupe. Wakati huko Ituri kaskazini, mbali na mpaka wa Rwanda, kabila la Hema linachinjwa na wanamgambo wa CODECO wanaoshirikiana na serikali ya Kongo na ADF bila kuadhibiwa kabisa. Akirejelea siasa za kikabila za Kinshasa kuwa za kizembe, waziri huyo amelaumu kwamba serikali ilitengeneza mazingira mazuri ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na makundi yenye silaha, ikiwa ni pamoja na wanamgambo wa mauaji ya kimbali wa FDLR na Wazalendo, na mara nyingi nguvu zao huimarishwa na ushirikiano wa majeshi ya Burundi nchini Kongo. Mazungumzo ya chuki yanatumiwa kama chombo cha kisiasa na watu kama Justin Bitakwira, rafiki wa kibinafsi wa Rais Tshisekedi na mbunge kutoka chama kikubwa, ambaye alitangaza kwamba Kila Mtusi ni mhalifu aliyezaliwa kwa asili. Akishangaa kama Mungu aliyeumba Watusi ni yule yule aliyeumba Wakongo wengine, Nduhungirehe alifafanua. Jambo hili si geni. Mwaka 1998 aliyekuwa makamu wa rais na waziri wa mambo ya nje Abdoulaye Yerodia alitabiri kwamba Watusi watakabiliwa na hatima sawa na Wayahudi katika vita vya pili vya dunia na kuwadhalilisha ubinadamu wao, akiwaita wanyama waharibifu na vijidudu ambavyo lazima vitokomezwe kwa utaratibu. Nduhungirehe pia alitafakari juu ya mashambulizi dhidi ya balozi za kigeni mjini Kinshasa mnamo Januari 28 kufuatia kutekwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23 na hotuba iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Kongo Theresa Wagner, ambapo alitishia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba bila kuingilia kati mitaa itasimamia mashambulizi dhidi ya Rwanda na mitaa haina utaratibu wa kufanya hivyo. Kwa kweli, baada ya hotuba ya waziri Wagner, mitaa ilishughulikia ulengaji shabaha, mauaji ya kuwaua Watusi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile vile huko Kinshasa iliongezeka. Zaidi ya mauaji yaliyolengwa, vijiji vya Banyamulenge huko Minembwe, Kivu Kusini vinashambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za jeshi la Kongo, alibainisha. Amesema kwamba matukio ya kutisha kama hayo yalifanana na tukio la kijiji cha Nturo katika eneo la Masisi huko Kivu Kaskazini, ambapo nyumba 300 za Watusi wa Kongo zilichomwa moto na wanamgambo wanaungwa mkono na serikali mnamo Oktoba mwaka 2023 mchana kweupe, huku majeshi ya Burundi yakitizama. Matisho haya yote yameandikwa vyema na yanaunda muundo wa kutisha. Katika robo wa mwisho wa mwaka 2024 pekee, Umoja wa Mataifa uliripoti kwamba vyombo vya usalama vya Kongo vilihusika na zaidi ya asilimia 30 ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika maeneo yenye migogoro. Nduhungirehe alidai kuwa chini ya azimio la kimataifa la haki za binadamu haki zote ni sawa, lakini undumila kuwili unaonekana katika kutendewa haki hizo kwa jamii za Watusi nchini Kongo. Baraza hili linawezaje kukaa kimya licha ya ukosefu wa haki kama huu, alihoji. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.